Mchezo umemalizika dimba la KMC hapa, Simba ameibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Niko na Saidi hapa tuzungumze. Ameonaje mchezo dakika 90 kwake zimekuwaje? Saidi, mambo vipi?
Safi, mambo dada.
Salama, mambo yanakwenda?
Mungu mwema. Ni furaha tele. Ndio.
Bwana, tunaona leo mnyama sio mambo sio mabaya.
Ndio. Kama kawaida, unajua mechi ya leo kwanza utambue kwa tumecheza na wachezaji. Kwanza tumecheza na timu inaitwa Dodoma Jiji. Alafu mimi kwa uelewa wangu ninavyoona Dodoma Jiji ni wadogo zake Yanga. Yaani hizi goli tulizowafunga Dodoma Jiji ni goli ambazo Yanga amezikimbia, ibidi tuwafunge siku ya tarehe ngapi? Yes.
Kiufupi hichi kikosi kilikuwa cha dabi.
Yaani hiki kikosi kilikuwa cha dabi. Yeah.
Na kipigo?
Na kipigo hiki hapa kilikuwa kinafaa, walikikimbia hiki kipigo.
Ilikuwa goli 6.
Ndio maana wakatuzuia. Yeye walikuwa nakula 6.
Kama kawaida yangu mechi kama hizi lazima nianze kuomba.
Wakapigiana simu wenyewe, wakapiga chenga basi.
Ushindi wa Simba unatokana na maombi.
Bwana, baada ya muda mrefu sana Dodoma Jiji huwa inakuwa kupata mabao mengi kama haya ni haba sana.
Kwa hiyo ushindi wa leo ni maombi Mungu amesaidia, tumeweza kupata goli nyingi zaidi. Tulikuwa tunataka wiki, bahati mbaya imepatikana goli 7, goli 6.
Ni muda mrefu sana mlikuwa mna score goli 1-1, leo hii mmewatandika goli 6.
Kwa hiyo goli 6 dhidi ya sita nilikuwa nataka goli 7. Ndio maana hapo nimesema kuondoka, maana sijapenda kabisa.
Pengine kuna salamu yoyote kwenye msimamo wa ligi kuu?
Mimi nahisi kama hii ni salamu kwa Yanga, alafu pila inafuatana na mwalimu na wachezaji waliosajiliwa.
Nilikuwa nataka kupatikane goli 7. Sasa kitu kipya kimeingia. Leo hii anayeongoza ligi kwa magoli ni Charles Ahoua.
Kwa kweli timu iko vizuri na mwalimu yuko bora na wachezaji wanaelewana, yani wako vizuri.
Amefunga mpaka sasa hivi ana goli 12.
Yeah, kwa kiwango
Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana ndani ya Simba Sports Club.
Leo hii tunamwona Kibu Dennis anasema amejiosha, kaanza na mabao mawili, kachukua tuzo ya mchezaji bora.
Simba hii haya magoli alistahili apate Yanga. Tumemuonea sana kumfunga huyu magoli haya.
Na kule kujiosha kwa Kibu Dennis ni jinsi gani walimu anavyowapa mafundisho kila siku.
Haya sio saizi yake. Haya magoli ilikuwa ni Yanga Afrika, sio magoli ya
Na maana wale kila siku wana perform na wanapewa vitu vipya, na ndio maana wanakuwa wazuri kila mechi.
kufunga Dodoma. Kwa
Yes.
Bwana, dakika za mwishoni mwishoni kuanzia dakika 70 ndani ya kikosi nimechunguza kitu kimoja, nimegundua kwamba ndani waliokuwa wachezaji wakiendelea kucheza walikuwa ni usajili wa mwaka huu tu, kasoro wachezaji wawili, golikipa pamoja na Kibu D.
Dodoma kaja kufungwa zingine ambazo wala hakustahili kupata kipigo. Kuna mtu alistahili kufungwa kipigo. Na zote zilikuwa zinamhusu bwana huyu. Kupata huu ndio ushindi mkubwa nadhani ndani ya Simba tokea ligi ianze. Goli 6 kupata kwa mechi moja ni kitu kikubwa sana kwa kipindi hiki.
Kibu D kama ndo leo kachukua kitambaa, ndo kama captain.
Kwa hiyo Simba Sports Club kupata ushindi wa goli 6 kwa mechi ya aina hii, tumeshukuru sana watu wa Simba Sports Club.
Bwana, hii ni kuna salamu yoyote kwa wale waliokuwa wanasema kikosi cha Simba si kikosi kipana?
Hii imetuongezea katika kibubu, goli zimeongezeka, mfungaji wa Jean Charles Ahoua na mabao 12, Kibu Denis kipigo kimeongezeka.
Yes. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Huyu mwalimu ni mwalimu mmoja mkubwa afu mzuri sana. Ina maana wachezaji, kila mchezaji pale ana mechi yake amempangia, na wachezaji wote wako sawa.
Wameongezeka watu wengi, sio yeye tu. Ameongezeka mpaka Elia Mpanzu, mzee wa assist.
Mchezaji yote anaopewa namba kwenye kikosi cha Simba yuko sawa.
Na leo nimeshangaa kwa nini hajapewa mchezaji bora. Mchezaji bora alistahili kuwa Elie, sio Elia, anaitwa Eli.
Umeelewa? Ina maana mimi kuna kitu kimoja ambacho kwa kinaniumaga zamani. Huwa zamani Simba tulikuwa tukishinda goli 3 ni kama tuna relax.
Hapana, Eli Mpanzu ndiye alistahili kuwa. Ila mamlaka zishasema basi haina shida.
Lakini inaonekana labda mwalimu ameshaambiwa inabidi wachezaji waendelee kufunga.
Lakini mtu aliyestahili kupata leo
Inatakiwa mtu apigwe hata goli 10. Unaona? Yes.
Bwana, goli alilofunga leo Mukwala umeliona, lakini
ya alistahili. Nani alistahili leo? Mtu aliyestahili leo ni Elie Mpanzu.
Ile goli la kiprofessional yani.
Maana ndio
amelilipa.
Kipaji binafsi.
aliyetoa assist nyingi na mbaya
Amelilipa.
Ndiyo amelilipa
zaidi kaonyesha kitu kikubwa
Akilifungaga nani lile?
lile goli nakumbuka Mike kufunga Chama.
sana ndani ya Simba. Yaani mwendo unaoona wa Simba huu,
Yes.
Uko
Kwenye
Elie Mpanzu ndio
makini.
klabu bingwa kama sikosei kwa mechi na Nkana hivi.
aliyokauongeza. Na tokea Elie aje ndio mambo yamebadilika ndani ya Simba Sports Club.
Yes, au Sivita.
Sasa hivi tunaondoka tunaenda mechi ya kimataifa.
Yes.
Zungumza sasa na mashabiki wa Simba, unawaambia nini?
Naonea huruma Al Masry. Naonea huruma Al Masry.
Mimi mashabiki wa Simba naona tufurahie timu.
Kwa mwendo wa kina Elie Mpanzu huu, Al Masry naonea huruma.
Tuwe na kitu kimoja, tufurahie timu yetu. Timu yetu iko bora.
Kwanza mechi ya kule tunaweza tukashinda.
Na yani timu bora kwa sababu kwanza tuna wachezaji vijana.
Kwanza safari tumevunja mwiko. Away tumeshinda mechi karibu mbili.
Mimi naona mwaka huu unavyokwenda mpaka mwakani Mwenyezi Mungu akitupa uzima.
Kwa mara ya kwanza Simba ameshinda away. Kwa mara ya kwanza amemfunga Mwarabu kwao.
Yani tutashinda magoli na tutazifunga timu nyingi.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa sababu watoto bado wana uchu na madaraka.
Kwa hiyo kwa ujumla mechi hii ya leo imetuongezea mwendo.
Unajua uchu na madaraka ina maana wana uchu, wanataka vikombe.
Mechi inayofuata Al Masry Simba atafanya vizuri zaidi.
Yani hawa hawajatosha. Tofauti na wachezaji wakubwa hawa hawajatosha. Bado wana uchu wa kupata maendeleo.
Kwamba ndio mbio za ubingwa zinaelekea hivyo, tukianza na mechi ya dabi ambayo haikuchezwa, lakini
No Chemalon, no Kamara.
Tumempiga mtu 6.
Dodoma Jiji leo amechezea kichapo kinono
Yes.
Kwa hiyo dabi ilikuwa ni kasheshe.
zaidi. Kwa hiyo mbio za ubingwa hapa tunazitazama vipi?
Yani ilikuwa ni 8-0.
Bingwa mtarajiwa ni Simba Sports Club. Huyo ndio bingwa mtarajiwa.
Nakwambia ndio maana amekimbia.
Shukrani.
Yanga siku ile kakimbia,
Asante sana.